Akitoa kauli ya serikali bungeni kuhusu mwenendo wa hali ya uchumi, Waziri wa Fedha na Mpango Mheshimiwa Dr. Philip Mpango amesema sekta ya kilimo ilitarajiwa kukua kwa asilimia 2.6 lakini ilikuwa kwa asilimia 2.1, wakati sekta ya biashara matarajio yalikuwa ni asilimia 7.6 lakini ilikuwa kwa asilimia 5.6.
Na sekta ambazo zimekuwa kwa viwango vikubwa ni pamoja na shughuli ya uchimbaji wa madini na mawe asilimia 15.8, usafirishaji na uhifadhi wa mizigo asilimia 15.5, habari na mawasiliano asilimia 13.4 na huduma za fedha asilimia 11.5.
Kuhusu hali ya chakula nchini, Waziri wa Kilimo, Mifugo na Uvuvi Mheshimiwa Daktari Charles Tizeba amesema Tanzania haina njaa bali ina uhaba wa chakula katika baadhi ya maeneo na serikali ina hifadhi ya chakula ya kutosha, na kuwaomba wananchi kutumia hifadhi ya vyakula walivyonavyo kwa uangalifu mkubwa.
Na halmashauri 55 zenye upungufu wa chakula. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imekuwa na inaendelea kufuatilia mwenendo wa bei za mazao ya chakula hususan mahindi, mchele na maharage ili kujiridhisha uwepo na upatikanaji wake sokoni.
Baadhi ya wabunge wameitaka serikali kufanya tathmini ya kina kuhusu hali ya chakula kutokana na maeneo mengi kuwa na uhaba wa vyakula, huku wengine wakitaka serikali kuharakisha kutoa vyakula vya msaada katika maeneo hayo.
Kuhusu hali ya chakula, kwa kweli mimi naona serikali ifanye utafiti zaidi. Hali ya chakula kwa sasa ni mbaya, ukame umetuathiri kwa kiasi cha kutosha. Kwa hiyo taarifa tu ambayo iliyotolewa pale yenyewe peke yake haitoshi. Serikali ifanye upembuzi yakinifu, iende katika wilaya, halmashauri, iangalie hali halisi kabisa kule vijijini ikoje juu ya chakula.
Hali ya chakula sio nzuri kwa sababu bei ya mahindi leo hii tunavyozungumza katika jimbo langu la Bukene, debe la mahindi limefika shilingi 22,000 kwa debe moja, hali ambayo hatujawahi kuiona siku za karibuni. Na kwa kweli hali kiuhalisia wananchi wangu wa jimbo la Bukene hawawezi kununua debe moja la mahindi 22,000, ni bei kubwa mno.
Katika kikao cha kwanza cha mkutano wa sita wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wabunge wanne wameweza kuwapa kiapo cha uaminifu, wakiwemo watatu walioteuliwa na Rais Daktari John Pombe Magufuli na mmoja ni mbunge wa jimbo kutoka Zanzibar.
Nimeingia kwenye majukumu ambayo najua kazi ya bunge ni kutunga sheria, ni kusimamia sheria, ni kutengeneza kanuni ambazo nchi nzima kupata mwongozo. Mimi kwa sababu ni mbunge mteule ambaye imetolewa na rais, ni jukumu langu kwamba nafanya kazi ya nchi nzima.
Nitatumia akili yangu, uwezo wangu na maarifa yangu yote kuhakikisha natekeleza maslahi ya Watanzania wote, kulinda nchi yetu, maendeleo yetu bila kubaguana, kwa sababu tuna jukumu moja tu la kuifanya Tanzania hii itoke ilipo na kwenda juu zaidi.
Kauli ya serikali kuhusu hali ya uchumi hapa nchini imeonyesha deni la taifa limeongezeka kutoka dola za Kimarekani milioni 18.45 mwezi Juni mwaka 2016 hadi kufikia dola za Kimarekani milioni 19.02, ongezeko la asilimia 3.5. Kutoka hapa bungeni mjini Dodoma, mimi ni Henry Mabumo wa ITV.